Kisha nitawapa nafasi wale vijana kuchangia katika mjadala huu. Maliba, kuhusiana na swala la Kalonzo kipindi hicho wakati Raila alipokuwa anaapishwa alikuwa anasema kwamba watu wengi walimtaja kama coward ama mwoga, na hapa Fwamba amesema kwamba it was something like treason kulingana na katiba, adhabu yake. Unahisi Kalonzo na Mudavadi kukosa kuhudhuria swearing in ilikuwa ni kupenda au ni kutojiassociate na Raila kipindi hicho?
Unajua, mara nyingi siasa unaweza kuwa right in one way na pia ukuwe wrong in the same same situation. Kabla nijibu hilo swali, ku explain ama hiyo concept ni kuwa unaona mfano wa Sifuna. Sifuna anasema, na tumeona video ya Raila akisema kuwa nani amesema ODM haitakuwa na candidate, presidential candidate in 2027.
2027, yeah.
Sifuna anaweza kuwa right na wrong at the same time. Orengo pia amesema tusiue vyama. Anaweza kuwa ako right and wrong at the same time. Hivi niseme hivi, unajua Raila alikuwa enigma. What if Raila kwa akili yake akisema tutakuwa na presidential candidate in 2027 alimaanisha William Ruto? What if? So Sifuna anaweza kuwa ni kweli anasema baba alisema tutakuwa na presidential candidate, lakini isikuwe ni ule candidate mwenye Sifuna anafikiria. So it's also possible to be right and wrong at the same time. Orengo anaweza kuwa na uoga kuwa William Ruto anataka kuua ODM. Na iwe William Ruto hataki kuua ODM, anataka kuitumia anataka iwepo ili aweze kutumia kwa sababu ya kazi zingine. So it's the same same way wakati ule wa swearing in 30th January 2018. Initially walisema hawa vinara wengine wa wakati huo ilikuwa NASA waliwekwa kando for purposes of succession, just in case kama Raila angeshikwa kuwe na wale watu ambao wangeweza kupambana. That was an explanation that ilipeanwa officially. Baadaye ikawa since hiyo swearing in imefanyika hawajatokelezea, ikawa ni kama inaonekana ni kama nini? Ni kama ni usaliti. Pia explanation ikatoka vizuri kuwa waliambiwa wakae pahali wangoje watapigiwa simu na simu ya kutoka Nigeria. Hiyo simu haikukuja. So kidogo hadi sasa hatujajua ukweli kabisa ni upi hiyo siku. Wale watu ambao wanajua nini kilichotendeka ni Kalonzo, Wetangula, Mudavadi na Raila mwenyewe. Kwa sasa Raila ameenda. Lakini sasa sisi wengine tunaobaki huku nyuma tunacheza nayo siasa. Lakini mimi ningependa kusema hivi, kuna wasaliti wanne.
Kumaanisha kwamba haikukuwa wasaliti. Fwamba amesema hakuna usaliti katika siasa.
Haiwezi kuwa kwa sababu kusema hamna usaliti kwa sababu wakati huo Raila mwenyewe alisema msimpige Kalonzo. Sijui kama unakumbuka kuna wakati ule just immediately kulikuwa na mambo mengi sana. Akafanya press conference akamtetea Kalonzo na wenzake. Na Kalonzo sio muoga. Ukitaka kujua Kalonzo sio muoga, amesimama na Raila mara ngapi? Mara tatu. Raila amesimama rais mara tano. Tatu ya hizo amepatiwa a strong support and Kalonzo has always delivered for Raila. Mara tatu. Hata hii mara ingine ya mwisho alifanyishwa mpaka interview ya kukuwa running mate. Imagine amesimama na yeye 2013, amesimama naye 2017, lakini bado akaambiwa for 2022 unakuja kufanyishwa interview na akaenda. Huyu ni ule mtu ambaye alibeba bango la paybill. Amekuwa na Raila bega kwa bega kwa vita muda huu wote. A lot of that time Kalonzo hajakuwa akipata kitu yote politically. He has not only been loyal, but he has actually stood strong for Raila. Lakini tumekuwa tunazungumzia usaliti hapa hivi. Labda tuwataje wasaliti. Najua naona ni kama
Lakini wakati wa broad-based government Kalonzo alisema hakuhusishwa katika mazungumzo hayo wakati Raila aliingisha watu wake katika serikali ya Ruto.
yeah. Hata wakati ule wa handshake hiyo nyingine pia hakuhusishwa. It takes a lot of courage mtu kukusaliti na bado ubaki na yeye.
Ah, sure.
Because Kalonzo ako na sizable number ya votes. Kokote hamna mlango wa siasa ule ambao Kalonzo hawezi funguliwa. Kalonzo hakukuwa na Raila 2013 kwa sababu hangeweza kuja kufanya kazi na Ruto na Kenyatta.
Na Kenyatta.
Alikuwa na chance na bado angeplay a very important role. Sio kuwa Kalonzo alikuwa out of options kusimama na Raila 2017. That is not true. Alikuwa na options angefanya nao kazi because ako na sizable number ya votes ambazo ni za muhimu.
True.
2022 the same.
Angeona kuwa sasa yeye sio running mate, amewekwa huko nyuma asindikize tu, hangefanya kazi kwa bidii na zile namba ambazo alileta. Alikuwa bado na option, angekuja wakati mwingine mlango wake ungefunguliwa. So nilikuwa nauliza kama unaweza kuruhusu tuzungumzie usaliti ambao uko hapa hivi. Kuna wasaliti aina nne ambao wamemsaliti Raila kabla hata hajazikwa ama hata kabla mwili wake bado hujaharibika. Msaliti wa kwanza ni Rais William Ruto. Ukiangalia ile hotuba rais alipeana akiwa Bondo, alisema alijua kifo cha Raila yamkini saa 1. Ukienda pale ni sema saa 1 na dakika kadhaa, kwa sababu alipigiwa I think simu ya kwanza saa 12 akiambiwa ndugu yake hayuko vizuri, message ya kwanza ya WhatsApp ambayo aliiona ya Oburu, alafu akapata habari kitu saa ngapi? Saa 1. Ni hotuba yake mwenyewe saa 1 asubuhi ya Kenya hapa. Lakini rais wakati huo anasema amepigwa na mshangao. Kuanzia hiyo saa 1 mpaka saa 4 rais alipata muda wa kusain bills 8 into law. Zingine zinaendana kinyume na maadili na mawazo ya Raila, hasa hiyo ya mawasiliano na censorship. Hiyo ni the first betrayal. Hapa rais anamsaliti Raila, anajua Raila amekufa kuanzia saa 1, na ni maneno yake rais mwenyewe, akamsaliti Raila
Lakini rais alisema kwamba alikuja akacommunicate na wale familia Odinga ambao walikuwepo.
kuanzia saa 1. Nasema kwa hotuba yake mwenyewe rais anasema amejua Raila amekufa. Wakati huu Raila amekufa, kumbuka kwa ile WhatsApp, kwa ile Facebook yake ama social media yake, rais alipost saa 4:30 miswada mingapi? 8 ambayo imesainiwa.
Kabla rafiki yangu Maliba aendelee, kuna wale betrayers watatu wengine wanataja.
Wacha tu nimalize kwanza. Wacha kwanza. Atakuja tu.
Ile context ya kwanza, unajua unachanganya debate. Debate iko juu ya mambo ya ODM na nini.
Atakuja.
Lakini sasa hiyo betrayal nikuulize, law making process Kalonzo.
Ninataka tuende hii yote kwa sababu saizi rais ndio party leader wa ODM. Tutazungumzia hiyo. So nikimuita hapa kama yeye betrayer, saizi tayari amefanya nini? Kando na kumsaliti Raila pale akiwa maiti masaa machache, rais analia lakini anasaini miswada tu. Analia, amehuzunika sana lakini anasaini tu miswada mpaka anapost Facebook. Alafu anakuja kutuongelesha sisi wa Kenya saa 7. Vyombo vya nje ya nchi zinatuambia mpaka South Africa, tunaona video za kutoka South Africa. Lakini hapa kwetu rais analia tu na anasaini zile miswada. Hatuambii sisi. Usaliti wa kwanza. Usaliti wa pili ni immediately imetoka hapo, rais amechukua chama cha Raila ni kama chake. Na hiyo inatupeleka kwa watu wa pili. ODM, wale wasaliti wa pili ni wale NEC, the National Executive Committee ya ODM. Raila amekufa leo, kesho yake wameamka mapema sana, sio kupanga chochote ambacho kinamhusu yeye, bali mara moja wakaendorse Oburu kama nini?
Acting party leader.
Kama acting party leader. Was that the priority of the hour? No. Hata vile tu hizi bill zenye rais alikuwa tayari anajua. Na ni saa 1, hakuna biashara inafanywa State House saa 1 asubuhi. The first thing rais amejua asubuhi kuwa ni Raila amekufa, lakini anaendelea kusaini miswada. Was it a priority on that day? No. The same thing na day 2 ile yenye the NEC ya ODM. Hao ndio wasaliti wangapi? Wa pili.
Wa pili.
Nchi inaomboleza, hao wanafikiria succession. Alafu wasaliti watatu, number 3, the third betrayer ni hawa experts wa ODM ambao wako ndani ya serikali. Nimekuambia wakati ule Opiyo Wandayi anapata nafasi yake ya kwanza kuzungumza na media on Saturday, kitu cha kwanza alisema ni kuwa tuko kwa broad base na hatutoki. Nchi inaomboleza, lakini jambo la kwanza ni kuwa tuko kwa broad base na hatutoki. Akapatiwa nafasi tena kwa mazishi. Ndugu yangu Opiyo Wandayi alichukua dakika 5 kumshukuru rais. 5 minutes, not mourning Raila Odinga, but thanking President William Ruto. He looked like a man singing for his dinner, a man singing for his supper. That is the second betrayal, because kuna siasa ile ambayo unajua Raila. Raila does not kneel, Raila does not beg, Raila did not come off kama ule mtu mwenye sisi kwetu magharibi tunasema ni watu wa mbeho mbeho. Lakini all of a sudden ukiangalia ma experts wote wamekaa watu wa mbeho mbeho. That is not the type of Raila. Raila angetoa kitu kwako kwa fujo na hata ungemuona, unampatia handshake na anakaa ni it's him who came to me. That is not the, as in, hiyo ni betrayal. Alafu number 4, betrayal number 4 ni serikali sasa kwa jumla. Wachana na rais hapa hivi.
The government itself.
Yeah. Raila alikuwa mtu ambaye alipinga sana kuua watu. Kwa matanga yake serikali iliua watu kadhaa.
Hilo sio jambo ambalo najua kwa sasa discussion ya kifo cha Raila ni kubwa sana mpaka we are not talking about the people who died during that process. But the government let him down during that particular time. They should not have killed people because hakuna kitu ambacho wale supporters wa Raila wenye walienda kumuomboleza walikosa. Lack of planning from the government side. Instead ya watu kuwa wanashughulikia hii matanga, wengine wamepanda ndege wameenda Mumbai, wengine wako busy wanafanya meeting za NEC, wengine wako busy wana sign bills, wengine wako busy wana pledge allegiance, lakini hawafanyi mipango na mikakati ya kuhakikisha kuwa raia na supporters wa Raila wanaomboleza bila kuumia na bila kuuawa. Kwa hivyo mimi kwangu kuna categories ngapi za wasaliti? Wanne. Rais William Ruto, NEC ya ODM, experts wa ODM na government kwa jumla. Hawa ndio watu ambao wameweza kusaliti Raila hata kabla wiki iishe tangu afe.
Wacha
Kwamba.
nianzie hapo mahali wafuasi wa Raila wale walikuja matanga waliuawa. Naamini kwamba kulingana na sheria.